Sawa sawa, karibu tena kwenye kipindi Jamii ni Mdoano katika awamu ya pili. Sasa hivi tukiangazia maswala kuhusiana na wazazi ambao wanabagua watoto kupitia jinsia. Kuna wale wazazi ambao ni wachanga sasa hivi wanaanza wanasema, oh, umesikia kwenye society umejazwa vitu mingi sana na marafiki wako, mabeshte wako wamekwambia kukuwa na mtoto kijana firstborn, wewe ndio umefika. Unaona? Haya, wengine wanahisi kwamba kukuwa na vijana ni poa, unlike kukuwa na wasichana. Mambo kama hayo. Lakini watu wamesahau kwamba katika jamii watoto ni watoto. Kuna wale ambao hawajajaliwa hata huyo mtoto wa kike.
Mm.
Naam, na ndio hii leo nataka tuweke peupe, na kama uko pale nyumbani na unajua ni tabia yako, kwanza tega tu sikio, alafu tutakuwa tunazungumza baadaye. Kama kawaida kwenye studio ni Pastor Katindi pamoja na Pastor Eric. Naam, sasa sijui nitaanza wapi, acha nianze na mzazi.
Mm.
Naam. First experience first.
Mm.
Was there any pressure kwako like you should have a baby boy?
Mm.
First born.
Hakuna.
Mhm.
Sasa okay, wakati ambapo umeolewa na umeolewa, pengine ulikuwa unatarajia kupata mtoto kijana.
Mhm. Naam. Mhm.
Aya, naye mume mahali pale alikuwa anatarajia na anajua kabisa, mimi sasa huyo mke wangu ako na mimba, atazaa kijana.
Mhm. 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 Naam.
Sasa wakati wa kupata mtoto unaenda mahali pale na mnapata msichana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ai, sasa hapo mwanaume anaanza, ai, mimi sikuwa nataka namna hiyo.
Anakunja kasura.
Anakunja kasura, anaanza kushindwa, kwani hapa kumeendaje?
Ehe. Naam.
Yaani anakosa kuelewa mtoto ni mtoto.
Mhm. Naam.
Anaanza sasa, mimi nilikuwa nataka kijana, na sasa roho yake inaharibika hapo.
Mhm.
Kuna wengine hata mtu ana change mind kwa sababu ya hiyo jambo.
Mhm. Mhm. Naam.
Anakosa kuelewa mtoto ni mtoto.
Mhm. Okay.
E.
Naam, kuna siku hizi opportunities ambazo kwenye kliniki, maternity clinic, mzazi anaweza fanyiwa scanning akajua kama ni mtoto wa kiume ama ni mtoto wa kike. Is it a good thing especially in an environment that inachunguza ama inataka mtoto kijana?
Mm.
Is it a good thing?
Okay, yes and no. Kwa sababu kwa mfano nikijua shida fulani naweza nika prepare kuliko kuja kujua at the last minute.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Kwa mfano ujue hiyo scan mwezi wa 6 I think ama mwezi wa 5 ndo inaanza kuchunguza.
Yeah. Mhm. Mhm.
Una miezi kadhaa ya kujipanga.
Naam.
Kama mtu ni mtu mwenye roho safi na nia nzuri, ataelewa yenyewe, sawa tu nilikuwa nataka mvulana lakini sasa najua ni msichana.
Mhm.
Anaanza kuprepare moyo wake towards that.
Mhm.
Ako na opportunity ya kuweza kujitayarisha na mke wake wa kukatiana nguvu. Okay, tulitaka mvulana lakini sasa tumepata msichana, na wakaanza kujifundisha kumpenda na wakamtarajia mtoto akaland kwa mikono ya upendo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Au on the other hand, anaweza kajua na akaanza kumkana immediately akiwa hapo, na ikaleta vurugu na ikaleta shida kabla ya huo wakati.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuscan kupo na kuna benefits zake na kuna lack of benefits zake at the end of the day.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Naam. Sawa sawa. At this point kuna sayansi zile tumefunzwa kwenye science. Hatutaenda sana into biology, no.
Mm.
Kwamba sana sana ukiangalia yule jamii ambayo imejaliwa na watoto wa kike wanasema ni mwanamume, na mwanamume haswa hajajua kwamba kosa ni yeye.
Mm.
Yeye hufikiria pia ni mwanamke because kuna X na Y.
Mm. Mwanamke. Mm.
Na hatutaenda sana hapo.
Chromosomes.
Mm.
Kwa nini jamii yetu imekwamilia tu katika swala kwamba mtoto wa kiume ndo mtoto?
Mm.
Kwa nini imekwamilia tu hapo?
Okay, sasa kuna familia nyingi na jamii.
Mhm. Mhm.
Okay, mtu anafikiria anaona nikipata kijana ndio kijana anaweza miliki mali yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa anaweka tu kijana ati ndiye anasimamia mboma.
Mhm.
Sasa kila mtu, unajua familia mingi hazipendi wasichana.
Kwa nini?
Kama wanaona tu wasichana, yani hataki msichana kwa sababu ni vile tu sheria ya katiba imekuja saa hii.
Kwa nini? Ehe. Mhm.
Kutoka kitambo tulikuwa tunajua kila kitu mwanaume kijana ndio anashikilia kwa boma.
Naam. Mhm. Mhm.
Hata unasikia tu hata kama mzee ameondoka, unasikia hakuna shida, kijana atasimamia hiyo mambo.
Mhm. Mhm. Basi kutakuwa na huyu mtoto wa pili labda atakuja ni mtoto wa kiume.
Oh, yeah, hiyo ipo.
Mhm.
Lakini unajua kwamba hizi shida zimekuwepo miaka mingi sana, hazikuanza na sisi jana,
Mm.
Mhm.
kutoka formation of society. Hata ukiangalia Mungu aliumba kwanza mwanaume.
But no, we don't want to place it katika
Unaona, Mungu kwanza alitoa nini? Mwanaume. Akaleta mwanaume kwanza, alafu baadaye ndo akaleta the lady
no to see.
Mm.
as a helpmeet.
Naam.
Lakini ukikuja uangalie leo, lazima tuelewe kwamba Mungu ndo anaelewa mpangilio wa maisha vile unastahili kuwa.
Mhm. Naam.
Mm.
Na anajua kabisa kazi ya mwanamke ni gani, kazi ya mwanaume ni gani. Mwanaume ndio yupo, lakini haezi kapata uzao wake bila mwanamke.
Mm.
Unaona sasa? So inabidi sisi ndo tujielewe, tuanze kuingiana na mpango wa Mungu zaidi kuliko na mipango ya dunia na society. Na tuweze kujua kwa nini Mungu, swali tunastahili kuuliza kwanza wazazi ni kwamba kwa nini Mungu ameamua nipe msichana
Naam. Naam.
Mm.
na sio mvulana kwanza. Na ukiangalia wote wawili, kwa sababu kabla mtu awe mzazi, I think lazima wapitie training, waonyeshwe faida msichana, faida mtoto wa kiume, kwa sababu ukiza lazima tuanzishe hiyo kabla uanze kuzaa, pitia training ya uzazi, kwa sababu hizi shida nyingi ni kwa sababu ya lack of information.
Naam. Unataka ianzishwe? Ehe, okay. Naam.
Ukizaa mtoto wa kike firstborn, wengi wanakuwaga huyo anaweza kasomesha familia nzima, huyo anaweza akasimama na hiyo familia, mtoto wa kike.
Naam.
Na wazazi wengi wanajuaga mtoto wa kike hukumbuka kwao.
Mm.
Ataangalia mama akiwa mzee, ataangalia baba akiwa mzee. Na hata ukiangalia siku hizi nani huleta wagonjwa kanisani zaidi? Inakuwaga ni sister ama mama ndo atabeba mtoto kwa mgongo ataleta.
Naam.
Baba hayuko, brother hayuko.
Mm.
So kuna faida ya mtoto wa kike.
Wow.
Lakini watu wasipofundishwa kuanza kuangalia faida kuliko kile society inafikiria na kusema, tutakuwa tunakataa ama kureject watoto wa kike kabla hata hatujajua faida yao.
Wow.
So a lot of training is needed there.
Naam, si eti katika kipindi hiki we are trying to separate kwamba kuna umuhimu wa mtoto wa, kuna difference ukipata mtoto wa kike na kuna difference ukipata mtoto wa kiume.
Mm.
Naam, si hivyo, tunataka tu tuelewe mbona hatuwapokei tu wote kwa usawa. Na umezungumza swala la muhimu kabisa ukasema kuna umuhimu wao.
Mm.
Naam, ladies tend to be more responsible kuliko wanaume, lakini pia at the same time katika hali hiyo, you do know traditionally wanajua faida za mtoto wa kike ni kuleta mahari.
Kuliko Wanajua hivyo.
Naam.
Haya, okay. Hapo kitambo kidogo zamani walikuwa wanajua kijana akiwa kwa mboma ndiye anasaidia mboma, lakini saa hii tukiangalia, unaona wasichana ndio wako more important sana kuliko vijana, kwa sababu saa hii sasa ukiwa na watoto wawili na hao watoto tu wakuwe kazini wote, unaona mwenye anakunjali sana ni msichana.
Naam.
Kijana sasa, sijui vijana kunakuwa namna gani, huwa wanasahau haraka.
Naam. Wow. Na kuna swala lingine pale tukibadilishana.
Na pasta ako hapa ni pani kijana, na unajua wanasahau haraka.
Sasa unajua tu vile amenyamazia hii story.
Eh,
Unaona vile ametulilia tu hii story.
No,
anajua vijana wanasahau haraka.
Yeah. No. Fungua roho, pastor.
unajua ukweli ni kwamba ni vile inakuwaga wired, lakini pia ukiangalia kwamba kuna kila section ina strengths na weaknesses zake.
Naam. So we should not choose watoto tukipata wa kike.
Okay, tusiwe ni watu okay, ni vizuri kusema kwamba ningependa niwe na mtoto wa kiume,
Ehe.
Mm.
Yes.
lakini usiseme kwamba ni sheria eti lazima
Yeah.
Eh,
Ehe.
iwe wa kiume, nikipata wa kike nakataa. Lazima pia tujue at the end of the day watoto toka kwa Mungu, na kuna
hapana.
Naam.
vile huwa anapanga.
Eh.
Wanasayansi walijaribu the other day kucopy kutoka kwa crocodile. Wanasema crocodile anaweza akachagua the sex ya ile vile vijitoto vyake, vile ata incubate.
Yes.
So wanajaribu kusema kwamba ukishika mimba wanaweza kajaribu kuipangilia ili ikue kiume afu baadaye ikue kike.
Naam. Wow.
But lazima tujue tu kuvali kwamba kila section, male ana goodness yake na ana weakness yake, msichana naye ana goodness yake na ana weakness.
Naam. Weaknesses zake.
So we embrace and
Naam, vizuri sana Pastor Eric. Kuna familia na kuna jamii, kuna wale watoto ambao wamelelewa kama siblings, ndugu na dada, but they know kwamba favorite wa baba ni nani, favorite wa mama ni nani.
Mm. Mm.
Anajua kwamba mtu anakaa mpaka anajua kwamba mimi ni kama nimetengwa. Na kuna sasa pia wale watoto watakwambia kwamba mi wa katikati ni kama sikuangi, unajua ni kama sikumbukwi kwa sababu niko katikati.
Mm. Mm.
Ama mwingine atasema hakumbukwi kwa sababu ni hivi na hivi. There are such cases and it's really sad.
Mm.
How do we kama mzazi, how do you come off that? Kwa sababu by the time mzazi anakuja kugundua ni wakati ambapo huyu mtoto amegundua na amemwambia out of a conflict. Kama mama, hata unajua wewe unipendi, ama unajua dad wewe unipendi.
Mm.
Naam, how kama mzazi?
Hiyo kitu ni kitu ngumu sana, lakini iko na iko kwa familia.
Unapata mimi niko na watoto wanne. Na nikiwa na watoto wanne, wasichana ni wawili na vijana wawili. Okay, sasa unapata vijana ni kama wako saidi yangu na wasichana wako saidi ya baba. Sasa katika hiyo hali huwa unaona kweli ni kama au vijana wanaona baba yetu huwa hatupendi. Kuna wakati hata kijana wangu aliniambia, "Mam, mimi huwa napenda wewe ukuje shule. Mimi sipendi dadi akuje shule." Lakini sasa si unaona yeye anataka mimi niende shule. Sasa hataki baba yake aende.
Naam. Kwa nini? Is it ukali ama it's just vile watoto walilelewa and parents took sides?
Okay, inakuwaga very wide kwa sababu
Naam.
The daughters kwa kawaida tunasema kwa society daughters wanakuwaga na affinity na baba yao.
That is natural, of course.
Ambayo inastahili kwanza, inastahili iwe hivyo.
Naam.
Na inastahili hivyo ni vizuri kwa sababu the father anastahili kuwa the first husband, the first sweetheart, the first friend, the first everything for the daughter.
Of course.
Na baba akiwa unbalanced, msichana atakuwa na very negative view of life na atakuwa very weak. Hayuko strong na hawezi kuwa na principles. So kuna vile Mungu aliweka hiyo connection iwe pale. Na pia mwanaume anastahili aelewane sana na mama yake ndo ajue the weaknesses of women and how to be able to be supportive and to understand aje kujenga kwa familia.
Kuna kitu hapa, Janet. Unajua kutoka zamani tuseme wakati wa Adamu.
Naam.
Sasa unajua mwanaume ni kama anjapata upendo. Na mwanaume hata kwa ndoa huwa anapenda upendo. Sasa ndio unaona hata hawa watoto vijana huwa unajua mzazi wa kike huwa ako na upendo sana na watoto.
Naam.
Sasa huyu mtoto kijana akiona hiyo upendo, vijana wote huwa wanapenda tu upendo.
Wow.
Na yeye msichana ananga shida, ako sawa, lakini watoto wote vijana huwa wanapenda upendo. Ndio unaona hata mwanaume hata akiwa kwa nyumba, usipokuwa na upendo na yeye, si mwanaume ataenda.
Naam. Wow. Sawa sawa. Naam, kuna hili swala kuhusiana na wakati sasa mzazi, maybe kuna mwenye anatusikiza hapa na he made a mistake. Maybe ali catch feelings, unajua wanasema siku hizi ni ku catch feelings, alipogundua kwamba huyu mtoto ni wa kike aka ai. Unajua kuna ile na ika affect pia ile hali ambayo amemlea huyu mtoto. Ika affect. How does he go back na kuanza kumembrace? Amesikia kipindi, ameona yenyewe there is a mistake somewhere, siko connected sana na binti yangu. Yeah.
Sasa anaweza sikia hiyo kipindi na aone ya kwamba kuna mahali nilifanya makosa. Na aanze yeye mwenyewe, mzazi ako na upendo, aanze tu mwenyewe, na yeye mwenyewe ndio anaweza anza. Aone tu mtoto wake vile yuko na amuite. Na aanze tu kumfanyia tu mambo tuzuri tuzuri.
Naam.
Imagine huyo mtoto atakaribia na mtakuwa pamoja tena.
Naam. Okay. Pastor Eric, on a sad note ni kwamba siku hizi wazazi katika ile hali ya maisha wamegeuka.
Yes.
Wazazi wengine wanawabaka watoto wao wasichana, and it is really sad kwa sababu unajua huyu ni kama vifaranga, kuku na vifaranga vyake, kuku atalinda hata mwewe akija atawalinda. So why is there such incidences katika jamii? And sometimes unakuta ni kwamba jamaa anapunish mtoto, ati anapunish mama through that.
Okay, inakuwaga one of the systems kwa sababu hata ukiangalia kidnappers hawezi kuja kukidnap wewe akwambie toa pesa yako, lakini atashika kile kitu ambacho anajua unapenda sana.
Naam.
Hata shetani anajuaga kabisa kwamba yule mtoto mwenye kuleta faida kubwa ndo atajaribu kushika. Lakini ukiangalia kwamba kuna various reasons why, kwa sababu kila mtu kwamba kwanza kuna kile ameji open up to. Kuna mwingine ameshika Mungu sana, kuna mwingine hata hataki masuala ya Mungu, kuna mwingine ana foundational contamination ya vitu kama hivyo, kuna mwingine ako na exposures ambazo ni mbaya. Unaona sasa? So ukikuja ukicumulate vitu vyote hivyo, there could be very various reasons. Na wengine ako na mental conditions ambazo zinawasababisha kuja kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana tukienda kotini legally, saa ingine mtu akifanya kitu kama hicho anapimagwa akili yake. Kwanza, was this person in the right state of mind? Na akishapewa clean bill of health mentally, ndo anakuja kustand trial. Sasa anasema mimi akili yangu sijui vile ilikuwaga na ikafiatuka nikafanya vitu ambavyo kwa sababu they are not normal.
Naam.
Lakini kuna various various other reasons. Wengine tu ni watu ambao ni wakatili.
Kabisa, kwa sababu kuna mwingine hata anaweza kwa mfano hata kwa Bible kuna wale jamaa akiona ni kubaya anachukua mtoto ana sacrifice ili apate ushindi, badala ya kujitoa yeye anachukua mtoto anaweka hapo ili yeye apate ushindi wa masuala kama hayo. So kuna various reasons. Wengine ni shetani kuweza kuingia kwa mtu na kumkamata, kwa sababu shetani hukuja kwa different ways. Na anamweka, anaona kabisa kwamba this thing is a right thing to do, it is an okay thing to do. Na unaona kabisa mahesabu yake anapiga, anaenda anawinda, anatafuta nafasi. Na sio tu hivyo tu kubaka, kunazo cases tumepata kwamba msichana anamtoa mama yake kwa room yake.
Naam.
Na ni sio kitu eti msichana amechanganyikiwa ama baba amechanganyikiwa, ni wamekubaliana kabisa kwamba we msichana wangu kuwa bibi, we ni mwanamke kama mama yako, mama toka kwenda. Naona kabisa mama anafukuzwa.
So it all depends on the foundation.
It depends, kuna foundation, kuna the demonic attacks ambazo zimekuja, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja hapo.
Naam.
Kwa hivyo ni swali ambalo ni very sensitive kwa sababu hizi cases zimekuwa nyingi sana.
Wow. Naam.
Kuna brutality ingine pia ambayo inakuja ambayo ni mbaya sana.
Naam.
Na saa ingine unakuta mtoto ndo anaanza, wacha hata baba ndo eti ndo ananyemelea.
Wow. Hivyo vile umeshikilia ni sawa. Pastor Katindi, utakuta kwamba sawa mtoto wa kike hataenda hiyo extent na babake, lakini katika maisha mtoto wa kike atagang up na babake against the mother.
Mm. Mm. Mm.
Na causes zinakuanga maybe the mother is so strict, maybe mama ni mkali sana, na I know naturally pastor amesema watoto wa kike wako affiliated sana na baba, watoto wa kiume na mama.
Mm. Mm.
So inafika point mtoto wa kike anaona ni kama mama ako against me, so they gang up against the mother, hata team mama tena, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kama haijafika hiyo extent ama ishafika hiyo extent, mama anawezaje kukaa mi na kusolve, na who will solve this issue? Kwa sababu already watu wametake sides.
Mm. Sasa hapo ni ngumu kwa sababu sasa unaona, okay, mzazi kila wakati ni mkali na mtoto, unajua msichana kuna ile age huwa anafika inakuwa sasa ni kama anaona ametoshana na mama yake, na wakitoshana sasa, naye mama ni lazima amkazie, amkazie, na akimkazia na yeye anaona hapa mama hii nayo mpango ameamua na mimi sitaweza.
Wow. Naam.
Sasa wanaanza kufurutana, wanaanza kupigana.
Is it that pia baba hayuko supportive na mama?
Sasa hapo shida ile iko, unajua mtoto msichana ataenda kwa baba yake, amwambie baba, unajua mimi naona hapa mama ni kama ananifanyia hivi na hivi. Naye baba yake badala sasa atake kujua vizuri,
Naam.
waungane na msichana, namwambie ni kweli mi naonanga mama yako ako hivi. Kwa hivyo sasa unajua tu itategemea ile tu jambo baba atatoa. Sasa hiyo itakuwa ndio chanzo cha msichana vile ataishi.
So the blame is on the parents, wazazi kwa kutoweka support.
Mm.
Okay, fine, hiyo iko, that one aspect, na nakubaliana na hiyo, lakini unajua pia wazazi wanahitaji kuwa na teamwork.
Mm.
Si watoto ni wao.
Eh.
Watoto hawezi shinda wazazi akili, lakini unajua pia siku hizi watoto wa siku hizi wako very sharp, wanakuwaga mbele
Naam.
Eh, sana.
sana. Wanakuwa werevu sana. But pia I believe kwamba sio kutetea kwamba mzazi achukue side ya mtoto,
Naam, naam.
Mm.
lakini nafikiri to some extent bora huyo mtoto aone baba yake ako ni side na sio side ya mamake, kuliko huyo mtoto afike aone mama ako against me, baba ana support mama kuwa against me, na atoke nje kwenda kutafuta msaada mwingine.
Mm. Mm.
Bora akae hapo akijua nitashtaki mama kwa baba. Na wazazi wanaweza katumia hizo stand, wanakuja kwa bedroom, anakaa anasema okay, mimi naweza nikaonyesha mtoto sahihi kwamba niko side yake na sio side yako, mpaka ile siku tutajua vile tutaisuluhisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa sahihi, wacha tuwe na busara, tuonyeshe kwamba mimi niko side.
Mm.
Na unaona mtoto wacha endelee kushtaki mama kwa baba kuliko aende nje huko, kwa sababu anaweza kaingia kwa mikono ya mtu na akaanza kumwambia vile wazazi ni wabaya, vile anastahili kujisimamia, aanze kuambia mzazi kwamba sio lazima.
Naam.
Na ukuta huyo mtoto akiingia na hiyo akili automatically ameshalaaniwa.
Mm.
Wow.
Na unakuta mama hajui kwa, sio mama amemlaani, sio baba amemlaani, lakini mtoto amelaaniwa. So unakuta amepanda mbegu mbaya.
Naam.
So bora tu aenda ashtaki kwa baba, baba aonyeshe kabisa kwamba anasapoti mtoto na sio mama, lakini bora mtoto hizo zibaki wapi?
Naam.
Humo humo, watarekebisha kuliko aende nje.
Wow. Muda unaendelea kutupatia kisogo hapa, lakini nina maswala tu kadhaa kuhusiana na haya mambo ya kuwatenga watoto wa kike na watoto wa kiume. Sana sana ni term kama rejection. Okay, mtumishi wa Mungu Apostle Musili huzungumzia rejection katika watoto.
Yes.
Mm.
Na maybe you katika hiyo hali ambayo the negativity umempokea nayo, labda mtoto wa kike huko unamtaka, the negativity ambayo umempokea nayo It means kwamba maybe because hauna hukumpatia blessings, now the devil might start using that kid. Pastor Eric, tulishazungumza wiki iliyopita na Pastor Katindi kuhusiana na umiliki, urithi na kila kitu.
Yes.
Would you feel bad iwapo mzazi wako atampatia pia dada yako urithi?
Okay, si unajua urithi haukuagi wa mtu, urithi unakuaga ni kwanza, urithi ni mali ya mzazi, ameamua gawe.
Because as a unajua nini? Wewe unajua kama mwanaume una expect ni yangu yote. Will you feel bad? It's just a simple question.
Personally I wouldn't feel bad kwa sababu unajua hiyo kwanza hiyo akili haiko siku hizi kwamba hata kwa wanaume siku hizi.
Naam. You know, wewe umesoma, kuna wale ambao bado.
Okay, kwa wale bado wenyewe hapo kutakuwa na shida.
Ah, sawa sawa.
Kwa wale ambao wana maendeleo hapo, kwa kweli ukweli ni ukweli, kutakuwa na shida na watatoa sababu.
Hey, naam. Naam.
Unajua hata tamaduni zinatufundisha kwa nini msichana asipewe. Unaona sasa, kila tamaduni ziko nazo.
Lakini Pastor Eric, mambo yamebadilika. Anyway, sawa sawa. Tulikuwa tushaangazia swala hilo na inaonekana muda usiokuwa mrefu pia Jumatatu ijayo ama ile nyingine tutakuwa tunazungumzia masuala haya tofauti. Na pahali ambapo umejikuta hii leo sijui, najua umejikuna, najua labda mko kwenye sebule, mama sasa haongei, baba haongei. Lakini it is never too late. You can always mnarudi bado kwa roots na muangalie ni nini kiliharibika. Naam, shukran kabisa, na kwa wakati mwingine tutakuwa tunakutana. Hadi wakati huo, shukran Pastor Katindi pamoja na Pastor Eric. Na mzungumza na sisi kupitia nambari ya rafa 21004, tanguliza neno TV ili tupate arafa yako, ama enda kwenye inbox yangu ya Facebook ni Janet Kiriswa. Naam, hadi wiki ijayo, Mungu akulinde akuweke. Bye bye.